Haleluya sana. Basi asubuhi ya leo kama unaweza kuandika, nataka Bwana Yesu asifiwe. Nataka nihubiri au nifundishe ujumbe unasema kushinda vizuizi na vikwazo vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kushinda vizuizi na vikwazo vya kiroho. Niombe. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu upo katikati yetu, nami nasimama mbele ya kusanyiko hili na kualika uwe mhubiri mkuu, nitumie kama chombo katika jina lako Yesu Kristo, na kabidhi wote waliofika mahali hapa, kila mmoja akaseme naye kwa jinsi ambayo Mungu umekusudia. Katika jina la Yesu nakushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naposema vizuizi namaanisha nini? Vizuizi ni kitu chochote kilichowekwa mbele yako kwa lengo la kuzuia, kukwamisha, usipite, usivuke na usifanikiwe chochote unachotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi ni chochote kilichowekwa mbele yako kwa lengo la kuzuia, kukukwamisha usivuke au usifanikiwe au usipate. Bwana Yesu asifiwe.
Amina Baba, amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Katika Biblia tunaona wana wa Israeli wakati wametoka Misri, wamekombolewa baada ya wokovu, walipokuwa wameanza safari, mbele yao walikutana na kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati fulani upita barabarani unakuta kuna vizuizi wameweka. Maana yake hapo kama ukiwekwa, ukipata kizuizi, maana yake unatakiwa usimame hapo, usiendelee. Utahojiwa, utaulizwa, unaweza ukaendelea kulingana na majibu yako na uhalali wa wale ambao wamewekwa pale kwenye kizuizi. Kama wataona kuna uhalali uendelee, utaendelea. Kama hakuna uhalali, huwezi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika Biblia nataka niende haraka ili tusipoteze muda. Katika Biblia kitabu kile cha Kutoka mlango wa 15, 14, Kutoka mlango wa 14, kitabu cha Mwanzo, Kutoka mlango wa 14, Kutoka mlango wa 14. Baada ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, ndio wanatoka ili waende nchi ambayo Bwana alikuwa amekusudia. Kuanzia ule mstari wa 10, maandiko matakatifu yanasema, hata Farao alipowakaribia wana wa Israeli, hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tuliyokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kufa kuwa kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo, kwa maana hawa Misri.
Tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa nini Wamisri walianza kulalamika? Kwa sababu Misri, kwa nini Waisraeli walianza